Ni maisha yako hivi, unapokuwa na mtu, kuna mtu unakuwa naye katika safari yako ya maisha, ili mradi kukupa changamoto, halafu ana stop, anakuja mtu mwingine ili mradi akupe changamoto zaidi. Anataka kufunga ndoa na yule mkaka, kwa kweli niliona ni watu wa ajabu sana. Ukiangalia mwanamke ni mtu mzima sana, alafu hizi bado kijana, kwa hiyo niliona ni watu wa
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama unakumbuka kuna ndoa ilitokea bwana 2021 baada ya mama wa miaka 49 kufunga ndoa na kijana mdogo IZ wa miaka 21. Sasa maneno hivi karibuni ile ndoa imefika mwisho na kufikia tamati baada ya ndoa ile kuachana na kuvurugana. Mitandaoni mambo yamekuwa mengi sana. Kijana wa miaka 21 IZ akidai kwamba ile ndoa ilikuwa ndoa kamili, amemfumania mke wake na kumwacha. Huku Juliet akisema ilikuwa ni kiki, hajawahi kufunga ndoa na IZ wala hana miaka 49. Kwa kufanya hivyo tumekuja leo mtaani, mitaa yao waliokuwa wanaishi, tunaongea na majirani zao. Nipo na jirani mmoja hapa, atajitambulisha mwenyewe na kusema naijuaje hiyo ndoa. Mambo vipi dada?
Safi.
Tunaomba ujitambulishe kidogo na kwa sauti kidogo.
Naitwa Fina.
Unaitwa Fina. Fina bwana, tumepata taarifa kwamba wewe ni jirani wa Juliet pamoja na IZ.
Yeah.
Hebu tuelezee kidogo, na wajuaje Juliet na IZ?
Nafahamu kama jirani zangu.
Ni majirani zako kwa muda gani umekuwa jirani nao?
Yeah, na muda nao yani kama mwaka hivi tuseme.
Mwaka hivi tuseme. Kwa hiyo kipindi kile ndoa ile inatokea ulikuwepo?
Yeah, natokea nilikuwepo, lakini siku ya ndoa yenyewe sikubahatika kwenda.
Ila ulikuwa na mwaliko bwana. Ndoa tunajua zinatokea zinakuwa na mialiko.
Yeah, nilipata mwaliko.
Na ilikuwaje ukashindwa sasa kuhudhuria ndoa ya jirani zako?
Hapana, nilisafiri.
Okay, sasa kwa sasa tunaambiwa ile ndoa imefika mwisho. Unaweza ukatuelezea kidogo jambo hilo lilitokeaje tokeaje?
Kwa kweli kwamba inasemekana mwanaume kamfumania mke wake.
Inasemekana amemfumania mke wake. Hebu tuambie scenario ilikuwaje kwaje kidogo.
Ya kwamba mwanaume alikuwa yuko ndani, baada kama muda fulani alikuwa ndani na rafiki zake. Baada ya muda mwanamke kaja na gari pale. Baadaye mwanaume aliposikia kuna gari nje, ikabidi achungulie dirishani ni nani au kaona mkewe yuko ndani wanakula romance na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kile kitu yeye hakuweza kukivumilia, akatoka nje. Kutoka nje basi mgogoro kaanza hapo, kaanza malumbano. Mwisho wa siku mwanamke akamwambia kwamba ondoka, nishakuchoka. Ndio hivyo.
Nyinyi kama majirani, hilo jambo mmelisikia tu au mlishuhudia wenyewe kwa macho yenu?
Kwa kweli wakati mzozo umeanza kwa mara ya kwanza sikuwepo, ila mwishoni wakati watu bado hata hawajaondoka ambao walikuwa wanashuhudia, nilienda pale nikaambiwa kwamba kuna moja mbili tatu. Na wakati huo ndo Aizia anaambiwa na wenzio kwamba tuondoke, wewe una jazba na mkeo pia ana jazba, kwa hiyo hapa hapafai tena kukaa, tuondoke tu twende nyumbani. Kwa hiyo wenzio akamchukua.
Kwa muda huo wakati wanagombana, yule mwanamke alikuwa katika hali gani? Kwamba yupo timamu tu au labda alikuwa amelewa? Kwa sababu nasema alifika akiwa kwenye gari.
Hapana, alikuwa yuko timamu kwa kweli,
Ulijuaje? Labda kuongea kwake alikuwa anaongea labda kwa jazba sana au alikuwa anaongea kawaida?
na sijawahi kubahatika kumuona akiwa amelewa.
Okay, kwa hiyo hujawahi kumuona kabisa akiwa amelewa. Maisha yao na IZ hapo nyuma kabla hawajaachana yalikuwaje kwaje, labda kama ulikuwa ulivyokuwa unaona wewe kama jirani,
Ya kwa kweli maisha yao kwa mwanzo ilikuwa ni mazuri na alikuwa anampendeza kwa kila mtu. Yaani hata mtu mwingine ulikuwa ukiwaona unatamani na wewe maisha yako yawe vile.
kwamba zile za kama wapenzi kuoga pamoja, kutembea pamoja.
Yeah, okay.
Kuna kitu gani hasa wewe ulikijua kwamba Juliet labda alikuwa anafanya makosa kwa IZ kabla ya hilo fumanizi?
Ndio sijui niseme vipi yani.
Wewe mwenyewe, wewe kama mwanamke ulivyokuwa unaona, kwa sababu wewe ni jirani, unaona huyu kijana labda anaonewa, tofauti na vile tunavyotegemea ndoa iwe, ndoa ya mama mkubwa na kijana mdogo.
Unajua tatizo kwamba yule mwanaume alikuwa mara nyingi tunamuona tu yuko nyumbani na mwanamke ndiye alikuwa anaenda kuhangaika, anaenda kuhustle, anakuja nacho nyumbani, maisha yanaenda. Kwa hiyo ni lazima tu kutakuwa na utofauti kati yao, kwa sababu mwanamke hawezi akakuvumilia miaka yote yeye ndo ahangaike kukutafutia wewe mwanaume.
Na wewe nyumbani ulikuwepo, yani ulikuwa unashinda nyumbani uendi kazini.
Yeah, nilikuwa niko nyumbani.
AZ ni mtu wa namna gani anapokuwa nyumbani wakati mke wake hayupo, labda na yeye analeta videmu hapa na pale, Labda hivyo mnavyokuwa nyinyi majirani mnaona pale.
Hapana, kwa kweli hatujawahi kushuhudia hicho kitu.
Ni kijana wa namna gani akisema mtu muelezee hizi?
IZ ni kijana ambaye naweza nikasema ni mtu ambaye anapenda sana kucheka na watu. Ni mtu ambaye anapenda urafiki na kila mtu.
Urafiki na kila mtu. Na kazi gani hasa alikuwa anazifanya akiwa nyumbani? Labda zile kazi za nyumbani zote ambazo wanawake mnafanya, yeye mwanaume ndo alikuwa anazifanya?
Alikuwa anapika, anaosha vyombo, anafua, anachota maji.
Kitu kidogo kinashangaza kwamba yeye ndiye alikuwa anafanya kazi za nyumbani kama mama. Sasa
Yeah, alikuwa anafanya kazi kwa sababu mwanamke ndio alikuwa anaenda kuhangaika kutafuta na yeye ndo anakaa nyumbani. Kwa hiyo yeye ndo anashughulika na kazi zote za nyumbani.
nguo za AZ anajifulia. Je, za Juliet naye alikuwa anazifua, za mke wake?
Yeah, mara nyingi tulikuwa tunaona kama anafua nguo zake, pia hata za mkewe anachukua kufua.
Nyinyi kama majirani hili mlikuwa mnalichukuliaje? Ukiona mwanaume anafua nguo, wewe mwenyewe ukiangalia labda umewahi kuwa na mume au tayari una mume unamfulia, lakini kule ukiangalia unaona mwanaume ndo anafua, mama yupo kazini.
Tulikuwa tunamdharau kwa sababu yeye mwenyewe ndo alichagua ile maisha, kwenda kuishi na mwanamke ambaye kakuzidi umri. Ni sawa sawa tu kwamba unataka uende pale akulee. Kwa hiyo kila kitu kama mama ndo anahangaika atafute hela afanye kila kitu maisha ili mradi aende, yeye yuko nyumbani. Hana budi kufanya vitu vyote ambavyo vinahitajika kufanyika nyumbani.
Na yeye mwenyewe alikuwa anajichukuliaje? Labda alikuwa anawaogopa nyinyi majirani zake, labda anaona aibu, au kilikuwa ni kitu cha kawaida?
Alikuwa ni anachukulia kawaida, ni kitu ambacho anaonekana mwenyewe anajiamini nacho, anafanya kitu bila wasiwasi wowote.
Hajawahi kutokea labda nyinyi mkamcheka hivi kwamba unafanyaje hivyo mwanaume, labda akaleta ugomvi?
Hapana, kwa mimi sijawahi, sijui kwa labda kwa wengine.
Inakuwaje kwaje sasa nyinyi, we kijana mwenzie na AZ ni kijana, hamjawahi hata kumshawishi kwamba hili jambo unaliona kama halipo sawa, huyo mwanamke ni kama mamako?
Ya, kwa kweli sijawahi kumwambia, ila mwanzo niliposikia tu yule mama anataka kufunga ndoa na yule mkaka, kwa kweli niliona ni watu wa ajabu sana. Ukiangalia mwanamke ni mtu mzima sana, alafu hizi bado kijana, kwa hiyo niliona ni watu wa ajabu.
Sasa kwa sasa wanasema mapenzi yao yamefika mwisho. Hili hapa kwa nyinyi majirani mmelichukulieje?
Ya, kuna baadhi ambao tunaweza kusema afadhali kwa sababu yule ni bado kijana hizi. Ni kijana ambaye anahitaji afanye maisha, atengeneze maisha, huu wakati ndio kutengeneza maisha yake. Kwa hiyo alipokuwa yuko kwa yule mama yuko nyumbani, hawezi kutengeneza maisha kwa sababu muda wote yuko nyumbani. Shughuli zote za nyumbani ndio alikuwa anazifanya. Kwa hiyo muda wake mwingi wa kufanya maisha alikuwa anapoteza kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo ninaweza kusema saizi akili yake itapanuka na atajua ni mimi kijana natakiwa nitafute kazi nifanye ili mradi maisha yaende.
Wewe hapo mwenyewe umesema unaitwa dada nani?
Fina.
Fina. Fina, wewe unaonaje hili swala la ndoa, mama mkubwa sana, kijana mdogo sana? Vipi ungekuwa uwe mama mkubwa alafu upate kijana mdogo?
Ya, kwa kweli ni vitu ambavyo saizi naweza nikasema ni watu wanaanza kuchukulia kama ni kawaida, lakini ni vitu vibaya. Kwa sababu unapomchukua kijana mdogo kwako unamweka ndani, ina maana kwamba yule kijana unapomweka ndani shughuli zote atakuwa anakutegemea wewe na shughuli za pale nyumbani ndo anazifanya. Ukiangalia asilimia kubwa wanaume ambao wanalelewa mara nyingi ndo wanakaa nyumbani. Hawana kazi yoyote, yani wao piga simu, bwana mama ana shida kitu fulani, anasaidia. Kwa unakuta hafanyi kazi, anapoteza muda wake kwa ajili yako.
Okay, sawa kabisa. Sasa kama ingekuwa inatokea bwana mshauri AZ au washauri vijana wengine wenye umri mdogo kama AZ ambao wanataka wamama, ungewashauri nini?
Mimi ningewashauri kwamba watafute wanawake ambao wanaendana.
Kwa hiyo Juliet alikuwa ni mtu wa namna gani mlivyokuwa mnaishi naye nyinyi majirani?
Yaani ni mtu ambaye anaonekana alikuwa yuko serious sana na maisha yake. Hana ile muda kukaa na watu kupiga story au kuongea na watu. Alikuwa muda mwingi akirudi kazini, salamu, kaingia zake ndani, yuko yeye anashughulika na mumewe ndani.
Mlikuwa mnamchukuliaje akiwa anafanya hivyo, kwamba mnaona analinga au mnaona ni kitu cha kawaida kwa mwanamke ambaye yupo busy?
Hamna, kwa upande wangu mimi naweza nikasema nilikuwa namuona yani ni vizuri anavyofanya kwa sababu ukitengeneza mazingira fulani mazoea sana na majirani, mwisho wa siku hamchelewi kugombana.
Okay, ni kweli kabisa. Na AZ tumesikia bwana alikuwa anaimba imba muziki, labda mmewahi kumshuhudia akiwa anafanya hivyo?
Yeah, alikuwa anaimba na muda mwingine anaondoka na anaenda studio. Hivi.
Na wanasema walikuwa na ushirikiano mkubwa sana na yule mama. Sasa unafikiria maisha ya AZ baada ya kuachana na yule mama kutakuwa na uwezekano kuendelea na muziki kweli?
Yeah, kikaza ana uwezo wa kuendelea kwa sababu Yaani maisha yako hivi, unapokuwa na mtu, kuna mtu unakuwa naye katika safari yako ya maisha ili mradi kukupa changamoto. Halafu ana stop, anakuja mtu mwingine ili mradi akupe changamoto zaidi. Kwa hiyo hata yeye kampa changamoto alafu kamwachia sehemu fulani, kuna mtu mwingine naye atatokea, atamsaidia, atamfikisha pale ambapo anahitaji kufika.
Kwamba IZ inahitaji tena mpate mama mwingine.
Hapana, sio mama. Yaani mtu yote ambaye atakayekuwa naye pamoja atakayemsaidia. Sio lazima wewe wa kike.
Okay. Na hili limekuwa kama jambo la kawaida vijana kutoka na wamama wakubwa. Unafikiri hasa linasababishwa nini hasa kwa vijana? Kwa sababu vijana kuna wasichana wadogo wanaoendana nao, lakini wao wanaona haifai, wanaenda kutembea na wamama wakubwa wanaoana kabisa.
Ya wanaume siku hizi asilimia kubwa wanapenda mijimama kwa sababu yani hawapendi kufanya kazi. Wanapenda kulelewa. Wanajua unapoishi na mama kwamba yeye ndo atakayehangaika. Mimi nikipiga simu mama ana shida kiasi fulani ananitumia. Kwa hiyo mwanaume unakuta muda wake mwingi yeye ni anakaa tu kijiweni anapiga story. Hana muda kutafuta kazi au kufikiria maisha kwamba mimi natakiwa nifanye hivi hivi ili mradi kesho nije kuwa hivi. Hawezi kuwaza hivyo.
Sasa tungewashaurije watoto wetu, kwa sababu nafikiria na wewe utakuwa mama au tayari ni mama. Unashauri nini vijana sasa kwa sasa?
Ya kwa kweli mimi nawashauri kwamba waachane na hizo mambo ya kusema mama anapenda kijana eti kwa sababu ni kijana, au mtoto apende mama kwa sababu mama analea. Ni vitu ambavyo havitakiwi kwa sasa hivi. Kwanza tunavyofanya hivyo tunatengenezea mazingira hata vizazi vyetu ambavyo vinakuja vinamuona kwamba mamangu mbona kaolewa na mtoto mdogo, kwa nini mimi baadaye nisije nikaolewa na mzee? Kwa hiyo hata mtoto baadaye akipata mwanaume kamzidi umri sana anakubali kwa sababu anaona mbona mamangu alishaolewa na kijana mdogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaharibu hata familia zetu, tunaharibu hata watoto zetu kutokana na sisi wenyewe wazazi tunavyoonyesha mazingira yetu tunayoishi.
Wao wanavyojitetea wanasema mapenzi hayachagui umri.
Ya mapenzi hayachagui umri, lakini unaangalia sometimes.
Mapenzi hayachagui umri, lakini anaangalia sometimes kwamba angalia nini sasa, angalia hela au angalia kitu gani, sura au nini.
Unaangalia sawa hayana umri, lakini unaangalia umri wangu na huyu mtu nitakapomchukua nitaendana naye vipi au nitaishi naye vipi. Unajua kijana bado ana ule ujana mwingi, alafu mtu mzima ushafanya mambo yako kibao, unahitaji sasa nitulie mradi maisha yaende. Kwa hiyo lazima mtakuwa mnasumbuana, hamwezi kukaa vizuri.
Na kwa mama wanaotembea na watoto wadogo wenye umri wa watoto wao kabisa,
Ya pia nao ndo yani naweza kusema kwamba wanapenda ile, maana unajua vijana mara nyingi wanapenda kuwa smart muda wote. Kwa hiyo mama anakuwa na kijana yuko smart, kwa hiyo basi anaona anapenda ile akipita naye, unaona ndo nini, ndo kipenzi chake kile mwenyewe. Kwa hiyo anapenda sifa. Naweza nikasema mama anapenda sifa, maana hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
unawashaurije sasa wamama wenye tabia hizo?
Mimi nashauri kwamba waache, maana unapomchukua mtoto mdogo unakaa naye, na wewe ipo siku mwanao atachukuliwa ataekwa ndani. Alafu mwanao akishachukuliwa ataekwa ndani atakutoka maneno mengi sana, kwa sababu utaona mwanao anapotezwa muda. Kwa hiyo hizo tabia tuziache wazazi.
Mapenzi sasa tutegemee tena kuona vijana wakiendelea na hizi tabia, au kwa kuwa kwa haya yaliyomkuta IZ kuachwa, kufumania, amesema yeye amefumania zaidi ya mara tatu na kuja kutokea hivi, labda vijana wanaweza kaacha.
Yeah, wanaweza wakapata fundisho kwa wale ambao ni wepesi wa kuelewa, wanaweza kaona tuna haja ya kuacha waende. Kwa wale ambao wanaweza wakaona si ujinga wake, wanaweza kaendelea, kwa sababu kila mtu anaangalia upande wake.
IZ alidai alimfumania yule mama zaidi ya mara mbili kabla hii ya tatu aliyokuja kuachana naye. Labda mmewahi kusikia malalamiko kama haya?
Nilishasikia wakiwa wanazozana, lakini sikufuatilia sana kiundani.
Ulisikia wakiwa wanazozana? IZ mwenyewe hajawahi kuja kulalamika labda kwa majirani, mwenzenu anafanywa hili na hili?
Hapana, hajawahi kuja kulalamika. Yaani mara nyingi tu huwa ananifuataga na ananiambia baadhi ya mambo yake, lakini kuna baadhi ya vitu vingine huwa haniweki bayana, ananificha.
Unafikiri ni labda ni siri tu ya ndoa au ndo tabia tu za IZ mwenyewe? Maana kweli amekonda ukimwangalia saizi tofauti na kipindi kile wanazaza.
Yeye naweza nikamzungumzia hizi ni mkaka ambaye ni msiri, anapenda sana mambo yake kuyabeba mwenyewe.
Okay, asante sana dada Fina. Na huu ndo mwisho wa mahojiano yetu na dada Fina kuhusiana na ile ndoa iliyokuja kufika tamati baada ya kijana IZ kumfumania mke wake Juliet. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindapoziweka. Asante.